Kama na mapepo hata sijui kitu gani.
Mzee wenzangu, shida nini tena?
Rafiki yangu.
Eh.
Kwanza ngoja nikupe kisa.
Eh.
Siku ile nikupigia simu.
Eh.
Nikamwambia bwana nataka unitafutie chumba chenye Bluetooth chenye kila kitu.
Eh.
Kwamba nina mteja mwanangu Dalali Kimalo.
Eh, ndio.
Mshikaji akajitokeza jamaa kweli kashiba, mimi nikajua kwamba huyu ni wakuja kama tulivyowazoea wale.
Eh.
Nikamwambia bwana kuna chumba kipo kwa mzee Madiba.
Wala bwanangu kuinama.
Kufika pale yule nikampa sifa zote, chumba kina Facebook, chumba kina Instagram, chumba kina nani, kina Imo, chumba yani mambo yote nikampa. Si akaingia kingi kweli kuangalia kile chumba kina James sijui na yule sijui alijengaje. Unajua watu sasa hivi wana vituko. Yaani sijui wananuaga tu vitu. Bwana we, usiku likashuka mvua la mawe kama jabali. Jiwe kubwa. Kwanza likampiga mjeshi. Akakaa sawa. Kitendo hajakaa sawa, maji yakajaa hapa. Ikatakiwa nipigie simu. Soda. Oya dalali, naomba uje kwanza. Bwana nyumba kweli na Facebook na Instagram na mimi si unajua anavyopenda hela.
Ndio najua.
Kitendo cha kuingia aliruka kwenye maji kama samaki na nguvu. Akadaka mkono akanizungusha kama feni. Kitendo nikawa naona kama hili wingu linazunguka, linazunguka. He, nilipiga kelele nikamkumbuka mamangu mzaa babangu mzaa bibi yangu mzaa mjukuu wangu. Nikaona watu kama wanazunguka juu hivi. Alivyoniachia ndo najikuta niko hapa kwako. Tulia.
Ila mbwa haja kutoa bandama kweli?
Bandama iliruka. Sasa nimekuita hizi nyumba. Umeona hizi nyumba?
Eh.
Hapa wapangaji wote waambie bwana, hii nyumba hizi nyumba za wachawi hamwezi kuendelea, tokeni ili tulete wapangaji wapya.
Wewe ndio shaka juu ya hilo. Hawa naondoa wote.
Tuliza baba, tuliza. Oya. Tulia brother. Tulia. Mwanaume unakataje mimba?
Unakataa mimba?
Mwanaume unakataa mimba? Mimba hujaibeba wewe. Yaani hujabeba wewe mimba. Umeambiwa tu kwamba hii mimba ni ya kwako, ipo kwa mwanamke, unakataa. Wewe unakataa mimba.
Unakataje mimba?
Unakataa mimba. Tena binti watu yule ni mrembo, kabinti kakitembea kama kanapaka kwa hivi. Kakataa. Yaani yule mwanangu, yuyu inaonekana kabisa nguvu za kiume. Chama chetu cha wanaume tunakutoa blaza. Tunakutoa yaani tunakutoa.
Wewe mchele mchele.
Mchele mchele ana nguvu za kiume blaza.
Ah, ndio mkonga huu.
Hawa mechi ya sabuni mingi hao. Hawa mechi ya sabuni mingi. Blaza, mtoto akataliwa. Wewe blaza unaweza ukakataa mtoto?
Mimi?
Eh.
Mimi?
Ehe.
Mimi?
Kimalo.
Yaani mimi? Mimi.
Unavyokujua Kimalo.
Mimi siwezi kataa mimba.
Watoto wote mtaani wanajulikana kwamba kwako tena sura mwanangu kopi. Hujakataa hata mmoja, wote wamekubali.
Kwangu.
Yule mwingine ana sura kama bibi yake, sio kama mzaa baba. Lakini hujakataa huyu
Siwezi kataa mimba.
Yaani blaza inaniuma. Yaani hata ningekuwa mimi nikipewa mtoto hata awe soko kitanda akizaa, wanaume lijali ni yule anayekubali mtoto hata kama sio kwake. Na anamlea na mpaka anakuwa. Sasa unakataje mimba blaza? Unakataje mimba? Hawa wana nguvu za kiume hawa blaza.
Wale wale. Mchele mchele nyie.
Unakataje mimba blaza? Kimalo tunasichekesha. Mwenye mbavu mmoja alitoa mjeshi hapo. Ukichekesha.
Unakufa.
Usimjamishe bwana, usimjamishe. Hiyo imeingia. Lakini bado tumalizane na shughuli yetu. Ni mwao. Sasa mwanangu, hizi nyumba. Hizi nyumba. Wewe waambie tu kwamba bwana, hii nyumba ya mchawi. Hawa watu wahame, tulete wapangaji wapya. Si unajua bwana pazuri.
Waondoa wote hao. Wanakaje miaka yote tutapata pia hela.
Kazi kwako Kimalo.
Wewe niachie mimi hilo. Na wangekuwa wewe. Wangekuwa wewe.
Na.